Hello, na hamjamboni, my safeguarding family around the world. Ni safeguarding officer Jeff, na leo siku ya leo unaona tu nimerelax hapa tu kwa nyumba na chill kiasi, lakini kuna watu wamekuwa wakitu inbox wanasema wanangependa tu address hii issue ya kususu. Hey, wewe unajua issue ya kususu? Maybe wewe ulikuwa mtoto na wakati ya kususu ikaisha na ikawa hauna shida na ukaweza kutransit vizuri from mtoto mdogo ukaingia at least mtoto ambaye hasusu. Lakini kuna watu wamekuwa na issues, na hizi issues zingine zinaanza kuja kwa sababu ya different things. Hii issue ya kususu imesumbua watu sana, and that's why tumeweza kupata request tuweze kuaddress hii issue ya kususu, kwa sababu nakwambia watu wanasusu kutoka utotoni. Mtu anaenda ako primary bado anaendelea kususu, anamaliza primary bado akisusu, na ni msichana na ni kijana. Wacha ana na primary, anatoka anaenda secondary na anaendelea secondary. Secondary unakuta form 1, form 2, form 3, hata wengine wanaenda mpaka form 4 bado anasusu. Ako 19, 18, 20 huko bado anasusu. Why? Kwa nini watu wanasusu throughout mpaka mtu amekuwa adult na bado anaendelea kususu? There are different things zinaweza kufanya. So tumeulizwa tuweze kuangazia hii story because ni kitu ambaye inaleta a lot of trauma and a lot of issues concerning bullying, vitu kama hizo, and therefore we'll be addressing this issue very soon. Ningependa kukuuliza wewe, my safeguarding family around the world, ushawahi kuwa na hii issue ya kususu? Uko courageous, unaweza kushare pamoja na sisi in our platform. We want to have a panel of girls and boys, wale ambayo wanaweza tu kuja waseme mimi nishakuwa na hiyo issue and this is what happened to me. Kuna watu wengine wengi sana ambao washafanyiwa a lot of humiliation secondary school, inabidi utoe mattress nje mchana, a lot of things. Sitaki kupreempt hii video, but this video is coming to you very soon. So tafadhali, kama wewe ni kijana ama msichana ama nyinyi ni familia ambaye mko na hiyo issue na ungependa kuwa in our video ama ungependa kuja kusaidia watoto ambaye bado wako na hii problem, na tunaita problem kwa sababu sio kitu wa kuaibika. Kususu sio kitu eti ni ambaye ni kitu ambaye unaweza kusema wewe unafanya upuzi, ama hii ni kitu ambaye it's medical. So ama kama sio medical, pia kuna issues zingine kama trauma ama vitu kama hizo ambazo tutakuja kuaddress baadaye. So sitaki kupreempt video kama vile nimesema. So na ungependa, so tafadhali, if you would like to be in our video ama ungependa kupatiana story yako vile uli overcome, why humiliation, bullying, what happened to you na hii issue ya kususu, ulianza kususu lini, uliacha kususu lini? Patiana kama uko na story yako. Unajua sisi za wakati wa zamani kule mimi nilelewa, tulikuwa tunaambiwa ukipanda kobe, tortoise, upande alafu itoe miguu iende, utaacha kususu. Story yenu ni gani? Watu wengi wanasema hizo ni myth. Hey, asanti sana. I look forward in hearing from you. Tafadhali, if you'd like to be part of our panel ama part of our video, tukudeal na hii issue ya kususu. It doesn't matter kama boys ama girls, ni sawa. Tungeshukuru sana ili tuweze kusupport watu, ili watu wajue hii sio kitu ambaye ni mbaya na sio kitu ambaye mtu anafanya kuwa anafaa kuwa anakuwa bullied because of that, because it is actually a condition. So yes, I'm your safeguarding officer. Let me hear from you. Please tia comment yako kuhusu hii video, hata kama hutaki kuwa kwa video yetu na ungependa tu kutoa suggestion ama useme vile ilikuwa na ilikuwa, tungependa pia we can use those comments to address on the main actually day that tunadeal na hiyo video. So give us your brief story hata kama ni kwa comments. Please share hii video, na kama unajua kuna mtu ashawahi kuwa na hiyo issue ya kususu ama bado anaendelea naye, ako saizi primary, ako secondary, ako college, wewe ni mtu mzima bado unakuanga na hiyo issue ya kususu, basi njoo tuongeleshe ili tuweze kujua. Kama pia wewe ni daktari na umeweza kuwa ukitibu watu wengi ama unaweza kuja kutusaidia Kutupatia mawaidha ya watu wanga na susu kwa nini, what are the issues, what are the conditions, how do people overcome this. Pia tungependa kushukuru sana. Be part of safeguarding watoto. Kazi yetu ni kuhakikisha watoto wamelelewa kwa njia nzuri, kwa njia ambazo zinafaa na hawadhulumiwi. Until this video is done, we are not going to stop. Asanteni sana. I'm Jeff, your safeguarding officer. Mbarikiwe and let's talk kususu very soon.